Tuna mambo.
Wewe order wewe, funga mdomo.
I'm going to use Kiswahili.
Good. Thank you. You have started with English. Now continue. Now continue.
I allow you to use Kiswahili because Kizungu inaweza kuwa mbaya mbaya kidogo.
Ah ah, uongo.
No, no, no.
We. Kizungu ya Okanga si mbaya mbaya.
Mbaya.
Withdraw. Yes.
Nime withdraw.
Haya.
Tumia Kiswahili.
Asante sana Mr.
Utaenda nyumbani.
Speaker. Nimekuwa nyumbani for long. I think ni one week and a half. Nimekuwa nyumbani one week and a half. Na nimekuwa nikishughulika kwa vitu za hapa na pale. Wengi waliona nikiwa na Mheshimiwa Oscar Sudi na tukaagree na yeye pale kwa Obinna, kamwambia nitakapopata pesa ningependa niwekee watu wa nyumbani kisiagi, na watu wengi wakaanza kunikashifu.
Makofi, makofi. Endelea mheshimiwa.
Watu wengi wakaanza kunikashifu. Watu mimi kama Nuru Okanga, wakati nilikuwa naenda nyumbani, nilikuwa nakaa na watu baadhi ya community, ninawauliza nikipata pesa na nikiwawekea hapa kisiagi inaweza kuwa sawa. Wakaniambia utakuwa umetusaidia 100% kwa sababu walikuwa wanaenda distance ya kusiaga, na most wakienda hiyo distance, saa zingine wametuma mtoto, mtoto anarudi saa 2, saa zingine mtoto anamwaga unga, mzazi anampiga. So tulikaa tukaagree kwamba Mungu kama atanibariki mzuri, nitawekea watu wa nyumbani kisiagi, na Mungu akafanya mambo yake.
Na ukawawekea.
Tukakutana na Oscar Sudi, nikamwambia ya kwamba nikipata pesa ningependa kuweka kisiagi nyumbani, na tukaagree na yeye. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Oscar Sudi ya kwamba wakati aliniambia ataniwekea pesa, wakati siku 3 ziliisha, Mheshimiwa Oscar Sudi aliniwekea 700,000.
Lwedo. Amsikia makofi bwana. Lwedo, mano lwedo, mano lwedo.
Akaniambia enda nyumbani ufanye zile vitu tumeagree na wewe, utakaporudi Nairobi hiyo pesa ingine nitakumalizia.
Oh,
Nimekimbia nyumbani na hiyo pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi, na nashukuru pia kijana wetu Obinna. Obinna akatuma huko msichana, kwa sababu hiyo pesa Obinna alisema atafuatilia aone kwa kila process ambayo inapitia iko sawa. Obinna alituma kule mtu nyumbani, tukaenda na huyo msichana mahali nilichukua tingatinga Mumias ya 135,000, ile injini kubwa.
Hiyo inasiaga gunia.
Nimenunua tingatinga, nimeweka store ya mahindi, nimeweka stock ya mahindi 180.
Hiyo inasiaga gunia.
Mayo! Lwedo, lwedo. 180.
Nimeweka duka kule nyumbani,
Yeah.
nimeongeza mradi yangu ya kuku nilikuwa nayo kule nyumbani.
Amsikii hizi point.
So far zile vitu nimefanya nyumbani
Yeah.
ni vitu mzuri, zile ambazo tulielewana Mheshimiwa Oscar Sudi, na jana tulifanya communication na yeye, nikamwambia narudi Nairobi. Akaniambia wewe rudi Nairobi, kwa sababu nilimwambia nilikuwa nimeahidi bunge la mwananchi ya Jacaranda ya kwamba nitaweka hapa 100,000.
100. 100 bwana. Songa yao songa.
Tutajenga tingatinga hapa.
Leo kalenda.
Akaniambia wewe enda Nairobi, ukifika Monday ama Tuesday hiyo pesa ambayo imebaki nitakuwekea.
100.
Alibaki na 600,000. So tunaamini kesho ama Tuesday akiweka hiyo pesa, hiyo 100,000 nilipledge kwa bunge.
Utafika.
100 ni mingi, usiwapee yote.
Lwedo.
Kanga 100 ni mingi.
Hiyo pesa ambayo nilipledge kwa bunge la mwananchi 100,000, nitahakikisha kama hiyo pesa itaingia kesho ama Tuesday, nitaita viongozi wa bunge na niite watu wote hapa
Donga 100 na onge gima idhi yudo. Yo ng'ato ang'e ni ok idhi yudo abe kadwaro. Koro acha ni ng'eny.
Watu wote si viongozi pekee.
hapa.
We shika mic, you are a mic holder.
Nitaita viongozi wa bunge wale ambao wanatuwakilishanga hapa shida ikipatikana, na niite hawa members wote wale ambao wako registered kwa kitabu ya bunge la mwananchi.
Ah. Hapo ndio
Ni handi hiyo pesa kwa kiongozi, mpate chai yenu.
Over.
100,000.
That is 100,000.
Kwa nini huwezi tumia hizi namba kwa online na watume tu pesa tu,
Mr.
Hapo
pesa kwa hizo namba?
Speaker, number 2,
kwa online muta nini?
Bana, hao watu Yes.
nikimalizia,
Acha nikwambie.
Ongea.
Enda online ngoja.
tafadhali mnipatie time.
Wewe order, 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 order.
Nataka nimalizie na hii message kwa watu wa bunge la mwananchi Jacaranda. Tafadhali, nimekuwa nikisumbuliwa na baadhi ya viongozi pale juu wa Azimio. Mr. Speaker, juzi nilipokea simu, kuna baadhi ya vijana hapa walisema ya kwamba Okanga alikuwa ameparara hapa, Raila Odinga hajamsaidia. Mimi ile mahali Raila Odinga amenitoa mimi ndio najua. Ukipiga content, mimi naomba vijana wale wanaingia kwa content, ukipiga content, piga content yako
Yes. Yes.
Yes,
Ambia wao.
tafadhali.
Hey.
Mimi ndio najua venye Raila Odinga amenisaidia.
Lakini hao hawajasaidiwa na Raila.
Kama Raila Odinga angenipatia hiyo platform zake wakati tulikuwa tunaenda siasa, hii brand yangu ingefika mahali niko.
Haungejulikana.
Ninaomba vijana wa Jacaranda, kwa heshima yenu na kwa heshima ya Raila Odinga, kwa sababu yeye ni kiongozi katika nchi yetu ya Kenya
President Africa.
na anaenda kuchukua kiti ya AU, president wa mapresident.
Anaenda wapi? Warudia.
Kwa respect yenu, tafadhali, unapopiga content, mimi sitaki kupiga content na jina yangu.
Yes. Piga kivyako.
Wewe ita watu wa media, sema kiwewe.
Wewe.
Mimi Raila Odinga number 1, nikiwa nyumbani kama PK alinijengea nyumba, Raila Odinga alinitumia 135 pesa ya simiti.
Leo tumesikia leo, piga makofi.
Na nilikuja hapa
Raila mwenyewe
Eh.
nikasema,
atakuja
wakati nilifanya mtihani yangu, Raila Odinga alinitumia 80,000.
We.
ya mtihani tu.
Yaani
Hiyo ni ya mtihani. Kwani mtihani ilifanywa wapi?
Mtoto wangu amekuwa kwa hospitali.
Kwani mtihani ilifanywa wapi?
Mtoto wangu amekuwa kwa hospitali.
Yes. Mtihani Raila amefanya.
Kijana yangu amekuwa kwa hospitali. Raila Odinga alinitumia 60,000.
Yaani Raila anasaidia watu sana.
So mimi ninaomba Mr. Speaker,
Wewe.
Acha ujinga.
Wewe acha ujinga, sawa?
Ujinga.
Wewe. Jamaa anaendea uji.
Wewe unatangaziaga pesa yako.
hii maneno naongea hapa, I
Yenye Ruto alikupatia.
Unaendaga mjengo unatangaziaga blood packed.
hope kuna siku nilikuja hapa nikasema hii maneno nasema, narudia tu.
Eh, wewe acha achana na ule acha kunywa uji.
So mimi nasema hivi, for respect ya hii bunge la mwananchi Jacaranda,
Na Oria hata Raila hajamsaidia.
Yes.
tukitaka tusonge mbali, kila kitu lazima tukue na subira.
Yes.
Biblia inasema mvumilivu hula mbivu.
Kula mbivu.
Amen. Bartimayo, Bartimayo.
Tuvumiliane kwa kila hali, tuvumiliane.
Pole pole ndio
Yes.
Huwezi jua baraka yako iko wapi. Tuache hii maneno ya kuanza kusema Okanga hajasaidiwa na Raila. Okanga, mimi mwenyewe ndio najua venye Raila Odinga amenisaidia, na mimi niko na hiyo ushuhuda, na ninasema kwa sababu watu wamekuwa kwa social media kutoka kwa bunge ya mwananchi wanasema nilikuwa nimeparara, Raila ameniacha.
Yes.
But mimi nataka niseme, tafadhali yule mtu alisema hiyo kitu urekebishe.
Apologize.
Apologize kwa Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu hiyo kitu
Apologize.
Oria apologize, Oria bwana.
Apologize.
imeonekana kuwa kitu mbaya Kenya mzima.
Apologize. Yes.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nashukuru watu wa bunge, tuko pamoja.
Eh.
Mimi sijawawacha.
Yes.
Ahadi yenu lazima mtapata.
100,000.
Ile 100,000 nilipeana, niliahidi, lazima mtapata.
100.
Thank you very much.
Sawa, asante sana.
PA wako anasema upate hapa ukuje huku unaweza
100,000.
Kuja tu hapa.
dungwa kisu.
Nani atadunga kisu?
Huyu jamaa huyu ni jangili.
Nani?
Haya.
Nani wapi?
Protected, you are protected sir.
Order members, wewe.
Huyu ni unaona hii koti hii aliua nayo watu sita. Tunajua na hatutaki kusema.
Wewe tukue na order. Tukue na order. Nani? Sam, tukue na order.
Tukumbushe mada, tukumbushe mada.
No, you are a very special man in this parliament. And I don't expect you to make noise.
Everyone is special. Everyone is special, not some.
Why are you pointing Sam?
Hey.
Why are you pointing Sam?
Yes, is no, I'm not appointed.
Our leader.
Why? Sam is our leader. Why?
Haya, order, order.
Eh?
Order.
Yes, AG.
Haya, tukue serious.
Not respecting this room.
Tukue serious.
Nafikiria mmesikia Kenya Nuru.